Mkuu wa wilaya Kiteto mkoani Manyara, Mbaraka Alhaji Batenga, ameonya jamii ya kifugaji Maasai wilayani hapa wenye tabia ya kuficha taarifa za mifugo yao, akisema kwa kufanya hivyo watafanya serikali ishindwe kupanga mipango yake thabiti ya kuwasaidia kwa kujua idadi ya mifugo, watu pamoja na hali zao. Mheshimiwa Batenga amesema hayo akiwa na kamati yake ya sensa ya watu na makazi baada ya kutembelea na kuwapa nasaha za mwisho waratibu hao wa sensa ili waweze kuanza zoezi hilo linalokusudiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.
Naomba hili mlishike na mwende nalo. Kuficha takwimu za mifugo yetu baadaye kutatunyima fursa ya kuhudumia mifugo yetu. Utakapokuja kuomba bwawa, tunakwenda kuangalia kwenye takwimu za sensa, huko wanakozungumza dongo, ng'ombe wako kiasi gani. Hatutasikiliza tena hata malaigwana ni wangekuja wanapiga magoti. Kama takwimu hizo hazimo humu, hazitasaidia. Wafugaji, tunaelewana? Kwa hiyo tutoe takwimu sahihi ya mifugo yetu ili iingie humo, na baada ya hapo kama tunahitaji mabwawa takwimu zitatuambia, kama tunahitaji majosho takwimu itasema, kama tunahitaji madawa takwimu itasema, malisho takwimu itasema. Kinyume na hapo hatutaendesha tena serikali kama wapiga ramli. Mnanielewa vizuri? Yaani ndio maana toka mapema nilifurahi kuwepo kwenu, viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, ili niwatafsirie sensa maana yake. Mimi sizungumzii ile ya kwamba jitokeze kuhesabiwa ni kule, tumeshamaliza, kila kitu kina muda wake. Sasa hivi tunazungumzia maana yake nini, nini matokeo ya sensa. Sawa? Matokeo ya sensa ni hayo, na ninyi wataalamu mjue hilo.
Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.